Bumba ni gani ni aje msanuaji leo na kusanua tena, tuko na Mtu Peace kama vile mwakilishi wa Mwalo ni brandi ni genge.
Mtupisi wa Mwalo inakuwa ni genge, yani ni Mwalo Mwalo.
Ni genge Mtupisi naona Mtupisi hapa.
Yaani Mtupisi ndio ukisema Mwalo ni Mwalo tu.
Mwalo.
Mwalo.
Ah, ise. Oya, hatuboi sisi tuko active anytime anywhere. Leo tunakuja kumwachia kadi ya mgeni rasmi. Sasa iko hivi, ni aje kwanza?
Poa.
Kama kawa.
Yeah.
Wasiokufahamu, wakuite nani?
Mtu Peace.
Mtupisi.
Yeah.
Mwalo wewe.
Mwalolonge.
Mbona anatisha?
Sasa iko hivi, hapa tuko kwenye ule mchakato. Maana tushaongea na mtu mzima kule. Kasema kwamba tukufuate. Kasema kwamba nini? Tukuulize maswali mawili matatu tu. Sawa? Humu kuna watu washatoa hela yao. Sawa, yani kuna manager wako huko mbele washaweka hela ndefu.
Washaweka hela ndefu. Sasa hatujui Mwalo anafanyeje Mwalo.
Sasa Mwalo anajiandaaje kwa hilo hapo?
Na sherehe yenyewe harusi.
Jamani.
Mwalo mtuambie neno mapema.
Kwanza nimefurahi sana kuwaona.
All right.
Yeah, nimefurahi sana.
Asante.
Mimi sijui watoe zawadi gani. Yeah.
Ila hapa ipo.
Ila tu natakia kwa Pepa ipo, Alikiba kama Alikiba waga mkubali sana. Kama ni pesa waga nazo, kama ni moyo wa kutoa waga mkubali sana.
Asante. Asante. Anatoa. Mwenyewe anamuelewa bla zangu.
Yeah, maana hana pesa, yani sijui kabisa.
Kweli.
Kwa hiyo subirini tu tarehe 9 tu ndio wenyewe.
Asante. Asante. Na mimi naelewa dada yangu aweze kaniangusha kwa kupendeza.
Ngozuna na neno hapo.
Yeah, yani kwanza mimi pia nashukuru sana, pia nakukubali, pia najua huwezi ukaniangusha.
Asante sana, asante.
Yeah.
Basi fanya sisi tu wapi tu mwaliko wenu hapa. Lakini bado kutakuja sasa ile ambayo imekuja imewekwa kwenye biashara yake kabisa.
Kabisa yani. Hiyo hapo kama ni kama tu yani
Hiyo hapo ni tunawapa tu. Na mimi naamini Mwalo Alikiba uweze kaniangusha.
kabisa yani.
Na najua pale blaza wewe ukija vibako na wapinzani wako mle blaza unatakiwa uje umejipanga. Tushaambiwa na Degea amesema 500,000, sasa sijui Mwalo anatuwekea shilingi ngapi.
Yaani nataka labda milioni 1, au milioni 2.
Zingatia kupendeza na ujue.
Haya, tunakubali.
Milioni 2, tushaambiwa milioni 2.
Sasa iko hivi.
Wameahidi milioni 2.
Wamesema milioni 2, hiyo ni talabuku mzee.
Mbili.
Sawa, Zobe jiandae ndugu yangu, jiandae.
Zobe ali Zobe Degea wajiandae. Bosi Amboka.
Zobe Degea jiandaeni. Huku Mwalo ni dalabuku, bosi ya mboka.
Mr. Kuweza wajiandae. Asante sana.
Hapa ipo.
Hapa ndo Mwalo. Hii ni Mwalo. Mwalo Mwalo.
Wewe.
Mwalo.
Walisema hatutafikaga hapa ni wapi?
Na ni wapi hapa ni wapi? Ndo Mwalo hiyo. Sema hajanipatia hela niwapigie ngoma lakini watanipa tunaamini.
Watakupa.
Watanipa.
Tutapiga ngoma lazima.
Neno moja kwa bosi wako labda kwa hili hapa.
Asante, asante.
Jamani bosi, sitaki tu niangushe tarehe 9 na kuamini na kutegemea.
Asante. Huyo umependeza. Ndio kitu kikubwa.
Yeah, yani zingatia kupendeza.
Asante.
Pendeze yani.
Asante sana kwa
Mtu peace, yani mtu wa amani amani tu, yani ana shida na mtu.
Lazima nipendeze.
Yani kawaida kila mtu yani hana shida.
Yeah.
Na ajiandae.
Hatuboi na Alobo Vibe.
Ukiona tumemtafuta mtu mimi na mke wangu, ujue kuna shughuli ni pambe.
Yaani mjuani.
Mke wangu hapa. Bado mtoto, msifikiri ni mzee. Bado mtoto.
Tena mbichi.
Ah, si wale wazee wenu mliowazoea. Mjichanganye.
Jamani muda umeenda, nataka mrudi Makere.
Asante brother, asante.
Maana ushakuwa ni usiku, wana walale humo.
Tunataka turudi. Tunataka tunakaa Makere sasa hivi.
Kinachobaki hapa ni kuchukua
Asante.
boda tu jamaa waende. Tumeshukuru sana leo. Tunaishia hapa ila kesho tupo active.
Tunaendelea babu.